Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wadau wa sekta ya gesi na mafuta nchini wameandaa kongamano la kimataifa katika sekta hiyo kwa lengo la kuongeza ufanisi wa shughuli za uchimbaji, uzalishaji, biashara na utoaji huduma kwa jamii litakalofanyika Septemba 24 na 25. Akizungumza na wanahabari Septemba 18, makamu rais wa jumuiya ya watoa huduma katika sekta Akizungumza na wanahabari Septemba 18, makamu wa rais wa jumuiya ya watoa huduma katika sekta ya gesi na mafuta Tanzania ATOGS, Abdul Samad Abdurahim amesema kabla ya kongamano hilo ATOGS walishirikisha wananchi kukusanya maoni kwa watu wa sekta mbalimbali. Pia akaongeza kama waandaaji wanatarajia nchi nyingine zitakuja kujifunza kutoka Tanzania kupitia kongamano hilo.
Hatukufanya tu program ya kuja, tuliuliza ma industry zote, tuliuliza serikali, TPDC, Baraza la Uwezeshaji, wananchi wa chini, wananchi wa kati, tukaenda mikoani kote kutaka kuiboresha ile program. Kwa hiyo vile vile tu kuna kitu ambacho haya mataifa nitakayoyataja tumetaka kujua nini raia wake wamefanya na vipi raia wake walioanguka na wakainuka. Kwa hivyo ni nchi ambazo zinakuja kusoma. Vile vile ni nchi ambazo tunataka nyingine zije zisome kwetu. Sio kila siku tunasoma sisi. Kuna vitu Tanzania tunataka tutoe ili nchi nyingi, na hasa jana nimefarijika sana nilipokuwa kwenye mkutano wa Arusha East Africa, ambao nimeona wazungu kutoka Ubelgiji, kutoka Mexico walikuja Arusha kwa ajili ya kusoma baadhi ya vitu vilivyofanya vizuri Tanzania. Kwa hivyo tunafarijika.
Kamishna msaidizi wa maendeleo ya petroli kutoka ofisi ya Waziri Mkuu Joyce Kisamo amesema kiwango cha maendeleo katika taifa lolote duniani hupimwa kwa kuangalia matumizi ya nishati na kuwataka watu kutumia nishati ya gesi asilia kwa maendeleo ya uchumi wa taifa.
Congress hii ni muhimu sana, hili mjumuiko au kongamano, kwa sababu niwajulishe tu kwamba nishati ni muhimu sana au ni kitu lazima kwa maendeleo ya nchi yoyote ile. Sasa Wizara ya Nishati inasimamia masuala ya nishati katika nchi hii. Kipimo cha maendeleo cha nchi yoyote ni matumizi ya nishati. Kama kiwango cha nishati kinachotumika ni kidogo sana, ina maana nchi hiyo maendeleo yake yako chini.
Kaimu mkurugenzi wa ushiriki wa Tanzania katika uwekezaji NEEC Esther Mbaga amesema kongamano hilo ni fursa kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuelewa namna ya kushiriki katika kukuza uchumi wa Tanzania kupitia sekta ya nishati.
Ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Taasisi hii jukumu lake kubwa ni kusimamia, kufuatilia, kuratibu na kutathmini ushiriki wa Tanzania katika uchumi ikiwemo masuala ya local content. Kwa hiyo katika kongamano hili tunaamini kwamba itakuwa ni fursa kwa Watanzania kuweza kuelewa kwamba kuna fursa gani katika miradi mbalimbali ambayo iko katika sekta ya nishati. Pia itakuwa ni fursa kwa wawekezaji wa kutoka nje kuweza kuelewa kwamba kama nchi tumejipangaje kuhakikisha kwamba Watanzania wako tayari kushiriki katika fursa mbalimbali ambazo zitatokea katika masuala ya ajira na masuala ya kutoa huduma na bidhaa katika miradi mbalimbali inayotekeleza sio tu katika sekta ya nishati lakini pia katika sekta mbalimbali za kiuchumi.
Naye meneja wa usambazaji gesi wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA Tobia Rwelamila amewataka Watanzania wafike kwa wingi kwenye kongamano hilo kujifunza namna ya kujisajili kwa ajili ya kutoa huduma kwa kuwekeza kwenye miradi ya gesi asilia kwa kujifunza kwa washiriki wanaotoka nchi zilizoendelea.
Nini? Kama mnavyojua, EWURA sisi ni wadhibiti wa mkondo wa kati na mkondo wa chini, na vile vile ni wasimamiaji wa kanuni ya kuhakikisha kwamba wazawa katika mkondo wa kati na wa chini wanashirikishwa. Kwa hiyo niseme kwamba ni opportunity nzuri Ya sisi kujitangaza na watu kuelewa kwamba tumeshaweka utaratibu wa aina gani. Kwa mfano, ni vizuri waandishi wa habari mkajua kwamba tuna database yetu ambapo service provider tumekuwa tukiwa encourage wajiregister, kwa sababu kikanuni hakuna atakayeshiriki kutoa service kwenye sekta ya oil na gas katika mkondo wa kati na chini bila kuwa amethibitishwa na EWURA. Tunafanya hivyo kwa nia njema, si kufukuza wazawa, bali tunataka kwamba wale credible service providers wana participate katika biashara hii. Kwa hiyo tutashiriki kama alivyosema, na mada yetu itahusu, tutajikita kwamba wazawa watashiriki vipi katika hiyo East Africa Crude Pipeline Project ambayo kama mnavyojua inapita kwa sehemu kubwa iko Tanzania, karibu kilomita 1000 na kitu, wakati sehemu ndogo iko Uganda, na itakuwa inapita katika mikoa 8, karibu wilaya 24, vijiji 180 na kitu, na huko kote watu wanatakiwa washirikishwe, na kutakuwa na so many opportunities, either za kupika vyakula, bar, guest house. Maana tunaposema kushiriki ni